Wapenzi wa riadha walianza kuingia mapema katika uwanja wa Nyayo kuliwaza macho. Kulikuwa na msongamano wa magari katika barabara hii ya Lang'ata, huku usalama ukiwa wa hali ya juu katika uga huu na viungani mwake. Wale waliowasili hapa walikuwa na wakati mgumu, huku wakipigwa peksheni kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa. Mabasi haya mapya ndiyo yalitumiwa kusafirisha washiriki. Nao bila shaka wenye biashara ya kuuza vyakula walitia kibindoni donge nono. Vyombo vya kupeperusha matangazo haya vilikuwa vya aina yake, huku uwanja huu uliozoea kuandaa michuano ya soka ukitoa sura mpya.
And this is the new digital personal to the athletes. And that is where the machine is being operated
Wale waliofika kwa mapema walipata lepe la usingizi angalau kabla mashindano yenyewe kuanza.
to make his way.
Rais Mwai Kibaki na msafara wake ulifika katika uga huu kutoa idhini kwa awamu ya 17 ya mbio za bara Afrika kung'oa nanga.
And there he is, Mwai Kibaki,
Kulikuwa na utumbuizaji wa kutosha. Kwa siku 5 macho yote yatakuwa katika uga huu wa Nyayo, huku vinywa vya wengi vikiuliza iwapo timu ya Kenya itatamba na kufuata nyayo za wenzao chipukizi katika mbio za Canada waliomaliza kileleni katika mashindano hayo.
back from Uganda.
Hassan Juma, KTN Michezo.